Leo ni siku ya furaha kubwa makao makuu ya TLP. Tunasherehekea Benki ya Dunia kutambua jitihada zinazofanywa na rais wetu. Watu wanamzodoa, watu wanampuuza, wanazunguka dunia nzima kusema huyu rais hawezi. Kumbe kule wanakokwenda, jana wametamka kwamba Rais Dr. John Pombe Magufuli ameupaisha uchumi wa Tanzania. Sasa uchumi wa Tanzania umefikia ngazi ya kati. Kwenye malengo ya mipango yetu ilikuwa mwaka 2025, miaka 5 kabla tayari tumevuka. Wanasema wakubwa, wanasema matajiri wa dunia, wenye hela duniani ndio wanatambua kazi anafanya Dr. Magufuli. Nashangaa Watanzania wanaomzodoa rais wetu, wanaomzunguka, wanaomzodoa waone aibu. Leo tunawaambia Watanzania tuungane, tushikamane. Kazi ya miaka 5 Magufuli ameshaifanya, na sio kwamba ni sisi Watanzania tunasema, Benki ya Dunia. Sasa hizi kazi tuwape watu wanaoweza. Zamani ikiwa waziri wa mambo ya ndani, nilikuwa nawatania watu kwamba mtu ambaye hajawahi kukamata mwizi wa kuku, mwizi wa kuku hujawahi kumkamata kwa mtia adabu, unataka kuwa inspekta jenerali wa polisi wapi na wapi? Leo rais huyu matunda yake tumeyaona. Tunatafuta nini? Ni kitu gani tumebakiza? Mimi nasema kwamba TLP nawapongeza sana, hamkufanya makosa kutoa chama chenu cha TLP, kwamba chama hiki tumkabidhi Rais Dr. Magufuli kama nyenzo ya kumsaidia aweze kuvuka kwa amani, aweze kufanya kazi ambazo hazijakamilika. Na sisi tulisema MKIMTOA Magufuli mnamweka nani? Nani tunamjua? Tutaweka wababaishaji hapa, mawakala wa dunia kuja kutusumbua. Kwa hiyo TLP hamkukosea na wapongezeni sana kina mama.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.